Habari yenu watoto, Tumsifu Yesu Kristo daima na milele.
Welcome our Bishop.
Asante sana. May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Semeni tumshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu. Ndio hiyo. Eh? Sasa ni kufungua nyumba eh?
Yeah.
Huwezi kuacha bila kufungua. And we thank God for this good work that has been done here, so that the priests of God may stay here and serve the people. Ndio hiyo kata kata. Tuombe. Msaada wetu ni kwa jina la Bwana aliyeumba mbingu na nchi. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Tuombe. E Bwana Mungu Mwenyezi, tunakuomba uibariki nyumba hii mpya kabisa, ili mapadri wako watakaoishi humu wawe na afya mwilini na roho, wawe na nguvu ya kushinda kila lililo ovu, wawe na unyenyekevu, wema na upole, washike amri zako kwa kushukuru wewe Mungu Baba, Bwana na Roho Mtakatifu. Na baraka hii ikae katika nyumba hii na kwa wale watakaoishi humo sasa na siku zote. Semeni amina.
Amina.
Hakuna kwaya hapa, mungeimba tunyunyizie maji.
Uninyunyuzie maji Bwana, uninyunyuzie maji, unioshe nitakase kweli.
Maneno
Chua chua chua. Usie brush wako chua chua.
Setting the phone. Anga babwatanga bagotenga korwa are chirinde biasara. Anga babwatanga bagotenga. Bono rora bono, mwaka chibicha gaki mogaka, mwaka chinyinga chingiya, ere bieka, mwaka chibicha.
Sasa salimia baba, wasalimia
Aka rigereria kwanza coverage ine ki yonsi. Yamesaba.
Ambie.
Nanga bono drone yano ekero takora imokie. Imokie nyira omorero oro moke igo naki eclip eke gioka bagokora bakoreti kwanza.
chama askofu, mapadri mlio askofu ili atuongoze katika ibada ya siku ya leo.
Kwa Baba Askofu, mapadri wote mlio hapa, watawa, wageni, Wakristo wote wa parokia yetu ya Nyangusu, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena.
Nyamanke mumudaya ene simbe kende NYAMACHE yaito mwabeire mwabweneire tukiwa tayari kumpokea wakati wowote. Ndio maana parokia imekuja kwenu iwatayarishe. The Catholics take preparedness in their daily life very important. Kwa hivyo huyu Roho Mtakatifu atatuongoza tu. Karibuni katika hii misa takatifu ya kuzindua parokia mpya ya Roho Mtakatifu wa Yesu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, uniombeeni kwa Bwana.
Manyo.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ene ye chibicha goaka chibicha buya sana. Goaka chibicha buya sana.
Tugende mutwa egende ebere iga aria. Ai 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 ai. Okora coverage ere iga. Naki gwatime ekiribu
Na kukumbuka fadhili za ajabu za mapendo yake kwetu, na kuomba utujalie tustahili kupokea neema tele katika chemchemi hiyo ya karama za mbinguni, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Basi wakati umefika wa kuleta Biblia. Wale ambao Pate nafasi ya kukaa ili tuweze kujiandaa kusikiliza.
Ogosoma ogotang'ani korwa Mika. Mika 5:2-4. Korende aye Betlehemu Efarata, aye ore omoke ase egati ye chiamate chi'egesaku ki'Abayuda, korwa asore nang'orokere oyomo orabe omogambi bw'Abaisraeli. Oyio nao arenge korwa agwo kare, ee, korwa kare na kare. Ase ayio Omonene natige abanto baye goika engaki eike, ekero oyio okobina araibore. Erio nario abanto bamwabo abatigari barairane gocha ase Abaisraeli. Ekero oyio araiborwe, arache narisie riicho riaye ore ne chinguru chi'Omonene, ee, narisie n'obonene bw'erieta ri'Omonene Nyasae oye. Riicho riaye ndibe rirendire buya, ekiagera bono ere nabe omonene goika chinsinyo chionsi chi'ense. Ring'ana ria Nyasaye.
Saburi ya kuitikisiana kwa maneno. Ee Mungu, uturudishe, uangazishe uso wako, nasi tutaokoka. Tutaongozwa na wanakwaya.
Wewe uchungaye Israeli usikie, wewe uketiye juu ya makerubi, utoe nuru, uziamshe nguvu zako, uje utuokoe.
Uturudishe, uangazishe uso wako, nasi tutaokoka. Ee Mungu, uturudishe, uangazishe uso wako, nasi tutaokoka.
Ee Mungu wa majeshi, tunakusihi urudi, utazame toka juu uone, tuhurumie mzabibu huu na mteule ulioupanda kwa mkono wako wa kuume, na tawi lile ulilolipanda Kuwa imara kwa nafsi yako, basi ututoe kwa kurudi nyuma, utuishe nasi tutaliitia jina lako.
Somo la pili. Somo katika waraka kwa Waibrania sura ya 10 mstari wa 5 hadi 10. Ndugu zangu, kwa hiyo ajapo ulimwenguni, Kristo asema, dhabihu na toleo hukutaka, lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama, nimekuja, katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Hapo juu wasemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzikataa, wala hukupendezwa nazo, zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo waliposema, tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza, ili kusudi alisimamishe la pili. Katika mapenzi hayo tumepata utakaso kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu. Neno la Mungu. Tusimame kwa shangilio.
Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka, akaenda zake.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Luka sura ya kwanza mstari wa 39 hadi wa 45. Mariamu aliondoka siku hizo akaenda hata nchi ya milimani kwa haraka, mpaka mji mmoja wa Yuda.
Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeti. Ikawa Elizabeti aliposikia kule kuamkua kwake Mariamu, kitoto kichanga kikarukaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeti akajazwa na Roho Mtakatifu, akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Maana sauti ya kuamkua kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikarukaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Injili ya Bwana.
Basi sasa wakati umefika tuweze kujiandaa kwa kusikiliza homilia. Kwa hivyo kila mmoja wetu awe na utulivu na awe na sikio sikivu. Wa toerero tutegere Nyasaye atwariganirie ase rituko ria rero.
Kwa moyo wa shukurani, ningependa kuwashukuruni nyote kwa umoja wenu. Umoja una nguvu na upweke ni udhaifu. Kwa hivyo umoja wenu leo hii mmejionea mambo ya ajabu, mambo makuu. Kwa hivyo tukishukuru Baba Paroko, ningependa kutambua wale ambao walimtangulia. St. Paul says, others they dig, others plant, others do other things that are necessary, and then others reap, and so on. Kwa hivyo kwa siku ya leo ningependa kumkumbuka Father John Anthony Kaiser kwa njia ya kipekee. Father John Kaiser alikuwa baba yangu, alinilea pale Nyangusu, na Nyangusu ikanipa nguvu na wito wangu ukakomaa, nikaendelea. Lakini pia Father Madogo alifanya kazi hapo, na pia Father Pancras Chuma alifanya kazi hapo, na Father Jeremiah Nyakundi, my former vicar general here, alifanya kazi nzuri hapa kabla sijamtuma Roma, na akafuatwa na Father Benjamin Ndemo na hata Father Dennis Rugena alikuwa hapa kwa muda mdogo tu, na Father Simba naye twakoroke Simba Simba Ndenero pia alifanya kazi nzuri, na sijui nimesahau nani, eh? Father yako hata Father Tomo, kumbe mnakumbuka, ni vizuri tu kuwakumbuka wote wali. Pili, ningependa kushukuru wafadhili wenu ambao wamewasaidia. Najua nyinyi wenyewe mlifanya kazi, lakini pia nimeambiwa kuna wafadhili wenu, watoto wenu ambao wako ng'ambo, ama wako Nairobi, ama wako Mombasa, ama wako Eldoret. Umeshikana mikono tukasaidiana Na nyumba hii ilijengwa kwa spidi ya ajabu. Mliposikia ya kwamba Ichuni Magena imewatangulia, mlikasirika. Ani insega na chicha gerete mbokayia.
Menta. Check Moire esimi gose ng'omentera?
Leo ni siku ya furaha, sitaki kusema maneno mengi, ila
Naende chikorara gose nabo okomenta estima.
tu tuwe na moyo wa shukrani.
Menta aye.
So my dear deacons that are here, my dear religious men and women that serve the Lord in different places that are here,
Chibotoka, omorero ntamanyeti menta
and my dear Christians, the laity, and your leaders, I'm so grateful.
bonachaka tori bonachaka, igo tiga egenderere.
I publicly want to thank you for whatever you have done, whether it was small or not. Nonye kwarwete amatobori atano, gose ikomi, gose chimia ibere, God will bless you. Nyinyi, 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 nyinyi taifa la Mungu teule. Leo ni
Omanyete torusie omotoyo tobeke egento ase omotoyo.
leo ni leo, semeni leo ni leo.
Nteke efire torusie omotoyo, nonya noro togotumia.
Na msema kesho. Kwa hivyo mumejionea, nimekuja mimi mwenyewe kuhakikisha ya kwamba nataka muonekane kama Wakristo wa parokia yenu.
Backup yaito. Bata amagoro, chibata amagoro
Kwanza walikuwa wananisukuma.
Ngwacheki?
Kwanza huyu Jeremiah Nyakundi tulipotembelea hapa, nakumbuka alikuwa pale olielia kale mukari ose natukamente gocha akamenya kusoma baka ukialia ndugu kwa tena akaja bae pale hiki
Cheki ase eng'encho eyemo mwanche, tiga ncheki bundle tariiii. Inche, nanga yaretire
hajui kama nilisikia na mimi nilisema nitawapa tu.
Totoera.
Kwa hivyo na Brother James aliponisukuma sana, nikamwambia zawadi yenu, zawadi yangu kwenu is a Christmas gift.
Tokebekera sibere igaa,
Zawadi ya Krismasi ni Merry Christmas Nyamache, na zawadi yenyewe ni Sacred Heart Nyamache Parish.
iga buna.
I know that the joy you have today is indescribable. I can only compare it to a newborn child. A newborn child. Gosamba mwaye. Gosamba mwaye brings a family and the community great joy. Pero mwana ko iwe abantu ko bakabali osebele ko. People burst into joy, song and dance as they celebrate the arrival of a new member of a family. And the family is Kisii, the Catholic Diocese of Kisii. That is the family. But this is a new member being incorporated today into the larger family of the Catholic Diocese of Kisii.
Temperature ibere torabwo.
Ase babere gose batatu banyoranire, Yesu Kristo naro gose taiyo. He comes in our midst. Moreover, he told us that he will stay with us at all times. We read Matthew 28:16, and where he was giving the commission to his disciples to evangelize. Now, why did I choose the title of your parish to be Sacred Heart of Jesus, Nyamache Parish? Ase eng'encho Yesu Kristo gachete goikerania ogwancha kwa Nyasaye akerwa ekeng'wanso ase omosaraba igoro na mwanyabanto buna tore Toichete gotiga osike omwana o Nyasaye. Nonye konyora osungirwe ase omosaraba, abande bakamoruta amagena, abande bakamotwera emenyeri. Oyomo agacha ne ritimo ritambe, akamobeta rikere. Nki kiaruete abwo ase rikere? Amanyinga na amache. Okworokia ng'a that is the sign of new sacraments to come to wash our sins. And you see, the heart is the sign of love. Therefore, I want Nyamache to be the people of love. Ebyo yominunga, God wants you to be a person of love. Upende mwenzako. That's why I chose this name. Nse konyoranga ne bitina bide ga yongo chansi ke nai. Kitini ne kinyinge do che tana ine ga. But obey Jesus' command. Pendaneni jinsi nilivyo wapenda. Kandi mbaroro watabwate omoyo muya, lakini nokumanya batamanyeti ng'a Kanisa Katoliki neng'ina y'ebirisia bionsi. Na ebirisia bionsi biarweta. If you read Matthew 16:16, you will see what Jesus tells Peter when he founded his church. And for many years, there was no Christian church except the Muslims who came in between the year 632, but there was no other Christian church. So it means the apostles founded the Church of Christ, which spread throughout the world. If you want the history of the churches, things are very simple now. You can Google. Google. You will see when they started. And we have never tested anybody. We have never tested anybody because the Catholic Church, as the nuncio told us, the representative of the Pope, he says the Catholic Church embraces everybody. And on the cross, it's the same. Jesus did like this. Which means, otoire ribaga yonsi pita sikere tionde. Oyo wanja gocha na bagocha. Mona na inde ose mona na inde. Moni gwete ose moni gwete. Ere buya ose ere bobe. Now, you may be beginning to ask me, what is a parish? I'll tell you in a moment. Tobasa goteba ng'a parish nase abantu basangerekanire. Bono ekero ekigwe ekobarangeria gotwara omokutano mwasangerekanire. Eyio ne parish? No. Etofauti nero. Ekero abanasiasa babarangerie gocha ase meeting gete, eyio ne parish? No. If you are mentioning a parish, you are mentioning Jesus Christ. He must be there. If it is the affairs of the world, that's okay. That's okay. You can go there because you are going there as a Christian. But here, you are committed. You are the part of the body of Jesus Christ. Therefore, a parish is a certain community of Christ's faithful, stably established within a particular church, whose pastoral care, under the authority of the diocesan bishop, is entrusted to a parish priest as its proper pastor. It is proper. As it is proper pastor, ever proper pastor. I'm going to give you your proper pastor today. Forward ever, ever, and behind. Nyora gokwira na magega. Nyora na gokwira na magega. Ingo watebile ndura gokora. Kwa jina la Baba
na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Basi baada ya homilia ya Baba Askofu, tunaalika ili tuweze kutafakari kwa ukimya yale ambayo tumesikiza katika homilia. Kwa toeru totegere ende aya Nyasaye nentwase omili anyale kosoa chinkoro chaitu. Tusimame wote nanche Nyasaye Tata.
Wetu wa jimbo letu la Kisii, Yosefu Okemwa, kwamba Mungu awaneemeshe wanapoliongoza kanisa lake. E Bwana, twakuomba.
Kwa ajili ya familia, tunaombea familia zetu na Wakristo wote. Mungu Mwenyezi atuombee, atuweze matendo yake mioyoni mwetu. Mungu tunakuomba utuombee. Kwa ajili la parokia mpya, tuwaombea wote walioshirikiana na askofu wetu kujenga parokia letu mpya, wote walio hai na waliotutangulia, ili Bwana awabariki na awaongeze uso wake wa neema. Ee Bwana, twakuomba.
Kwa ajili ya taifa letu, tuombea amani katika taifa letu la Kenya. Ee Bwana, ulibariki taifa letu tulipendalo la Kenya na viongozi wote wa tabaka mbalimbali wa kisiasa na wote wanaosimamia idara mbalimbali. Uwape moyo wa mapendo, matumaini na imani, ili waongeze watu kuleta amani, utangamano, utulivu na umoja. Hasa wakati huu tunaenda katika uchaguzi mkubwa. Ee Bwana, tuombe amani. Ee Bwana, utusikie.
Pia ninawaombea viongozi wetu ambao wametuongoza kwa mambo mbalimbali ya kujenga kaunti yetu na sub kaunti zetu, ili Mungu awape hekima ya kufanya vyema, na wanasiasa wote awabariki, wamuheshimu daima, na vijana ambao wanakutafuta wewe na wanatafuta njia ili wapate njia ya kuishi vizuri, wabariki, ubariki wazazi wetu wote, na ubariki hawa ambao ni wa idara ya ulinzi ambao wamekuja kutulinda, ubariki familia zao pia. E Bwana, tunakuomba utusikie. Salamu Maria, Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Haya yote na mengine mengi yaliyo mioyoni mwetu tunayaweka mikononi mwako Baba, uyatimize jinsi mapenzi yako yalivyo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Basi sasa wakati umefika.
Okobeka eywo ende, ephantom eywo ya naro oyomo obeke ero, eywo ende omanye kobwata nere eclip ekemo ekiya ekemo.
Nero nere otumia app eye ndore esimi eye nekore.
Tegokora, tari simu ebwate problem, esimi ntwatemete chinyinge aye noo tiga gochandeka. Eywo na egasi yaya, omogaka tiga gochandeka, twatemire sana, twabitemire, mpaka eyane yonsi nebwate app ime.
Yakaborire.
Eye ya Maria nere ya Donald.
Ngosabere account,
Yaya.
app eye.
Basi walio na tafadhali songeni pole pole ili tuweze kupokelewa.
Baba Askofu. Amani kutoka kwa Baba Askofu.
Umeibariki hii tabernakulo kwa maji. Sio ya kwamba maji yana nguvu, hapana. Yesu mwenyewe alipotumbukizwa kwa maji akabatizwa na Yohane kwa mto wa Yordani, maji hayakuweza kumsafisha, ni yeye alitakasa maji. Kwa hivyo kwa njia ya kimungu pia maji haya tunayatumia ya kutakasa.
Tusimame kwa wakfu.
Let us pray. Almighty Father, when Christ took flesh through the Blessed Virgin Mary, he made his home with us. The Bible, he has promised to be with us and among us always till the end of time. In the Eucharist, he has become the spiritual food for all who have made the church their home and place of worship. As the Ark of the Covenant, Represented your presence among your chosen people in the Old Testament, also in the New Testament, the tabernacle represents your presence among your people. We now pray that God, you consecrate this tabernacle to be your dwelling place and presence in this church that we have, this parish that we have opened today, for the salvation of your people. May it be an instrument of our prayer and adoration. We ask this through Christ our
Tuketi.
We anoint the tabernacle with the Holy Chrism, with the Holy Chrism as a sign of the mystery of Christ's presence in His church.
Sasa anaipaka mafuta ya Krisma.
We incense this tabernacle as a sign of Christ's salvation, fragrance in His church. Tuombe. E Bwana, sakramenti ya mapendo ituwashie upendo mtakatifu ambao kwa kutuvutia daima kwa mwanao utufundishe kumtambua yeye katika ndugu na dada zetu, anaishi na kutawala daima na milele.
Tuketi.
Maito ruambo. Maito ruambo. Gorokoro. Yoro kolekwa. Toro kolekwa nyetoma yetone kegusikere. Oh no koleka tole pali yeyega. And this is the decree for the establishment of Sacred Heart Parish Nyamache. I, Right Reverend Joseph Mairura Okemwa, Bishop of Kisii, after all necessary consultations and reflection, do hereby establish Sacred Heart Parish Nyamache in accordance with Canon Law 515, number 2 and 3. The new parish will have territorial boundaries comprising of 14 centers carved from Nyangusu, Ogembo, and Nyamagwa parishes, and any other center to be created in the future. We say territorial boundaries because the parish priest here will preside over The 14 centers in his territorial boundaries. Takomenyoka gochia chiparish chindanye gosoma chimisa korwa gochia ororo ataigwe permission no nomosaserdoti omonene bwe parish eria. This decree has been given at Bishop's office of the Diocese of Kisii on the 19th December 2021 in the year of St. Joseph. That is the first decree. A decree a decree, a decree. There is a second decree for the establishment of Sacred Heart Parish Nyamache, and it will comprise some centers that are going to be under the parish priest. I, Right Reverend Joseph Mairura Okemwa, Bishop of the Catholic Diocese of Kisii, after deep reflection and necessary consultations as required by law, do hereby establish Sacred Heart Parish Nyamache in accordance with the Code of Canon Law. The new consists of the following centers carved from the three parishes I mentioned, namely Nyamache Center itself, Ebigogo, Noegocha, Itago, Noerega Iga, Lukia Mwana, Noerega Iga, Nyantira Center will belong to this territory, Yonsaria Center, Nyamarambe Center, and Rogongo. Eh? Muntari Karongo, Rogongo, Gongo Parish, I mean center will be here. Ono Ogembo, Mwauli Wenyawete, Nyamagwa, Mwauli Kuzuguta, Nario Tanki. Toisane kidogo. Okay, naende twabawulire Riamang'abo Center. Abarangi mbara mwauli ruburangi Center. Naende omusasa yakiriga. Mbuya mono ase Nyamagwa, mbuya mono ase Ogembo, yatoire chisenta chiabo. The main church and center of the parish activity will be based at Sacred Heart Parish Nyamache. Consequently, by virtue of the law, Sacred Heart Parish Nyamache acquires a juridical personality unatuatewa given at Sacred Heart Parish Nyamache on this day of the 19th December in the year of St. Joseph 2021. Imetiwa kidole na mimi askofu wenu Joseph Mairura Okemwa. The nature of decrees is that nobody will change it. Nobody will change it. They will stay. Unless the new bishop has a good reason to change the parish in the way he wants, it will remain the way I've decreed it. Now, there's another decree you have been waiting for. Attestation. Attestation of installation according to Canon 527. I know we have quite a number of priests that have worked hard and have not been made parish priests. But the important thing is the work they are doing, not being parish priests. And the one I've chosen, I have asked, Komonya konde nkoyo yesibetia maoko mwana moke kare sibia maoko na bakoragera n'abagaka taibo. Okay. I Right Reverend Joseph Mairura Okemwa, by the way, abamura mbare iga iga abasaserdoti abake besibirie amaboko na barabwo, lakini tingocha kubatumbaniga bonsi noyomo. I, Right Joseph Mairura Okemwa, Local Ordinary of the Diocese of Kisii, today, using the correct liturgical rite of the Catholic Church, have canonically installed Father so and so. Nkore kotiaria. Kara yeti nkora. Okay, have canonically installed Father Dismas Ombati as parish priest of Sacred Heart Parish Nyamache. And Father Dismas Ombati has accepted this appointment supported by his
Tutulie, tafadhali, tutulie, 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 tuwawa tuelewe, tuwawa tuelewe, tuwawa tuelewe, tuwawa tuelewe, please, please. Basi padri mteule anajongea kwa baba askofu, na baada ya kukubali atapiga magoti, atasaini barua yake rasmi ya uteuzi, kisha baadaye atapiga magoti achukue kanuni ya imani, ishara ya utii na umoja na mama kanisa mbele ya baba askofu. Sasa anavalishwa rasmi kwa mavazi yake ya kichungaji. Sasa huyu ndiye atakuwa mchungaji wa parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu Nyamache, Padri Dismas Ombati. Sasa anavalishwa mavazi rasmi yake ya kichungaji. Padri huyu mteule ni mzaliwa wa parokia ya Ichuni. Alikuwa anafanya utume katika parokia ya Masago na sasa atakuwa mchungaji katika hii parokia ya Moyo Mtakatifu Nyamache.
Alikwa ili aweze kupiga magoti akibeba Biblia, atachukua kanuni ya imani, ishara ya utii na umoja na mama kanisa mbele ya baba askofu.
Sasa Wakristo wapenzi, mtu akipewa mamlaka anakula kiapo, sio? Tunaelewana hapo? Hata Mheshimiwa Rais alipopewa madaraka alisema, mimi naapa ya kwamba. Sasa huyu anakula kiapo, hatusemi maneno yale ya serikali, lakini tunasema maneno ya dini. Na kile asinya tata na kuendelea. Basi kula kiapo, tubebe Biblia tukazao tuondoke.
I, Father Dismas Ombati, with firm faith, believe and profess all and everything that is contained in the symbol of faith. That is, I believe in one God, the Father Almighty, maker of heaven and earth, and of all that is seen and unseen. We believe in one Lord, Jesus Christ, the only Son of God, eternally begotten of the Father, God from God, light from light, true God from true God, begotten, not made, one in being with the Father. Through him all things were made. For us men and for our salvation, he came down from heaven by the power of the Holy Spirit. He was born of the Virgin Mary and became man. For our sake, he was crucified under Pontius Pilate. He suffered, died, and was buried. On the third day, he rose again in fulfillment of the Scriptures. He ascended into heaven and is seated at the right hand of the Father. He will come again in glory to judge the living and the dead. One baptism for the forgiveness of sins. We look forward for the resurrection of the dead and the life of the world to come. Amen. I firmly bless and accept all and everything which has been either defined by the Church's solemn deliberations or affirmed and declared by its ordinary magisterium concerning the doctrine of faith and morals, according as they are proposed by it, especially those things dealing with the mystery of the Holy Catholic Church of Christ, the sacraments and the sacrifice of the Mass, and the primacy of the Roman Pontiff. So help me God and His holy gospel, which I touch with my hand.
Baada ya kula kiapo, padri atatia sahihi katika barua ya amri. Ishara sasa amekubali rasmi, yeye ndiye mchungaji katika parokia hii. Anatia saini mbele ya baba askofu anayewakilisha mama kanisa.
Padri anaendelea kutia saini.
Authority you have. Just as it was during ordination, it was a serious undertaking. And we vowed to uphold the evangelical vows very seriously, which he knows he will uphold and has been upholding. And then when you are swearing, you touch about the magisterium. Magisterium. Magisterium is a body that teaches in the church. The authority of the church is expressed in the teachings of the bishops of the Holy Father, which you must obey. And you touch about faith and morals. Let the people of Nyamache see your faith, a deep faith, not a faith that is like this. Mara norega, mara norega, Yesusunkere manga, na enekere chake. Mana bantu barakumi. You will stay here. Then you will have to uphold morals. Teach them how to be morally upright. Take care of our families. Ese asante lero. One kinyangi ikali wone kabori. More ne kinyangi kino. And Father will help you. When you have difficulties, come to him. He will give you guidance. More ndaba na waito. Father ulende abana waito ba. Kali ese njira ya masomo yoka, lakini njira yake moyo, so that they are morally upright. I trust you will fulfill what the church needs here. And I will pray for you. Count on my blessings. Ono ono, mwenye nego nero. Nero kwa iwe kungweke, aliye ndeli stakate, sacramento listakate umono lia litari. Tazama ito aito tokorora, ebigwe kaine yomugati, wamanyire olyomugati, ime omobere Yesu, wamanyire olyomugati. We believe in the real, real, real presence of our Lord Jesus Christ in the tabernacle. So when we pass near the tabernacle, tupige magoti. Na kanisani, unapopita katika kanisa na unajua Yesu Kristo yuko altareni kwa tabernacle, piga magoti, uombe kidogo, alafu uende zako. Tumeelewana?
Basi sasa anakabidhiwa funguo.
Kibungo kelia keli Petra yetu na kie kenaengo kwa yona. Kenakori. Nakori kama ngana nega.
Embiyera okorusia kobore
Eguru kwende onsi atigere tafadhali nchonjo abasaya kurjitoni au leta leta wangu saidia katika shughuli hiyo. Kwanza tunaanza na zawadi inayotolewa kutoka kwa parokia ya Nyangusu inayotolewa na Papa Paroko. Kisha makofi makofi, amepatiwa kitabu cha altari kwa ajili ya misa. Tena amezawadiwa na chasubo. Basi ina chasubos 4 ambazo umezawadiwa katika parokia hii. Asanteni sana, asanteni sana, asante sana.
Mheshimiwa wetu Obiri ametoa sadaka yake. Sante. Machogu Kubolia Rubugabana ametoa zawadi yake. Noare grupu yeyemo Osarigo mbiyamo na asante. Aspiring Senator Dominic ametoa zawadi yake. Sebron Mukua na yeye ako hapa. Oyo Matundura rule sadaka yaye. Oyo ulecha Otundo kubole bagabana rule pasha yaye. Naftali Mbaka Noara. Oyo na Yongo Kurumate Noara. Oyongo okubole bagabana. Reverend Makolo ameingia na sadaka yake. Oyo Nkaruru Ominto Oikira. Oyo Mpita Mose Mbiyamono. Dr. Kerere Mbiyamono. Yotali kubuli kende Mbiyamono Osire Kurukeroka. Gladys Karuru ebasha ya Mbiyamono. Nero Sindigisire Mbiyamono.
Epetroli nkeigo ya Fika General korwa ase Omigo Magara mbuya mono. James Obaigwa korwa ase Magara mbuya mono. The new parish priest epetroli korwa ase Magara mbuya mono. Advocate James Mang'erere oikira mbuya mono. Omong'ina Shwapeti oikira mbuya mono. Soko community ababikire korwa Mosocho baikira. Mheshimiwa Chris Obure alituma sadaka yake, mtatangaziwa. Angelo Sindiga mbuya mono madam, mbuya mono, mbuya mono. Sasa mmesikia haya, mbuya mono Mkristo ito mbuya mono.
Kera moito inche tonyore ebisio korwa ase omosasiroti omogeni.
Madam oretire personal gift for that father. Asante madam.
All the priests, sisters, n'abakristo bonsi ba Nyangusu, rero yabere Nyamache, abageni bachire, tumsifu Yesu Kristo milele na milele, amina. Timbwati amange onarokwana masini muna bateba nche nokorwa kogoka kwa nokonene ase parish ya Nyamache iguru rero. Gose no omwaka oerire tukanyora Nyakegogi, Lord Bishop mbuya mono, naende twanyora Nyamache, naende nkona gosaba ande tonyore kabeo, kongosaba Nyasaye akune Bishop atoe kabeo, lakini ende eyio naende ekong'a egasi mbwate sia abakristo baria kongokora noe neye teraera notora motindi gochiande tari bagaka ngokora ande everywhere chikanisa chinde nechiga egere nario abatumisi ba Nyasaye bakobang'ana ase tore kero toganetie egasi yabo batokorera. Tindi okwana amang'ana mange. Christmas giaikire, ngosabera Bishop oito Christmas ekiya na afya engiya, n'abasasiroti n'abande abarai bonsi bara n'abakristo baminto, togende esabari eyamo. Mbuya mono ase ogontegerera.
Asante.
Wageni waalikwa, Wakristo wakubwa kwa wadogo, tumsifu Yesu Kristo. Timanyeti buna nyigwete, timaeti bari bonsi pi ekere bare koegwa eparish nabo bare koigwa buna toigwete gose toigwete buya. Mbuya mono omonguru ase eng'encho yogotoa eparish. Mbuya mono omogaka James Obaiwa na omogaka Nyarango ase ogotobwatesia botuko na mogaso. Mbuya mono kegima. Tinkokweba omweshimiwa Obiri n'abasani bao bonsi ase eng'encho gwatosirire amatuko onsi. Abageni baito bonsi, abana baito bare chinse chia isiko na abarema, mbuya mono ase eng'encho yokwerwa bakaga ase twaikeire. Abakristo bonsi pi batukia mwana son, ntete kobatebia ongera ekiagera mwakorire. Bono ing'aki kulea mimba sio kazi, kazi ni kulea mtoto ama mwana. Bono rende gose twanyorire omwana mokong'e tomorere abioke. Mbuya mono.
Vizuri na muendelee kumwimbia Mungu hivyo hivyo. Kwa sasa sina mengi, nawatakia Krismasi njema. Na muda huu wa Krismasi, wale ambao hawaelewi maana ya Krismasi wanaweza kupotosha watu. Krismasi sio nguo mpya, Krismasi sio viatu, Krismasi sio nyama, Krismasi sio mambo mengine mengi. Krismasi ni kumwabudu na kumshukuru Mungu ambaye ametuonyesha upendo mkubwa. Kwa hivyo tuchunge familia zetu, tulinde watoto wetu, tuwafunze jinsi ya kupenda Mungu na kupenda wenzao. Na hata tukienda katika mwaka mpya tuwe na upendo huo huo. Toiwana nile nje bono no mulembe kubatigera tibatigere tisegi mobe no mulembe. Tunamaliza sasa kwa baraka.